Mimi nikipromote tunzo lazima nichukue. Yaani nikipromote tunzo watu wangu wanipige kwa sababu watu wanipenda sana. Watu wanisupport. Nikiwaambia wauni nimeingia tunzo yetu ichukueni, tunaichukua.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na heshima.
Kwa mara ya kwanza star wa muziki kutokea Bongo Tanzania Diamond Platnumz ambaye alikwenda Marekani kwa ajili ya kuwakilisha taifa kwenye tuzo ya BET 2021. Baada ya kukosa tuzo hiyo, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuzungumza maneno haya. Amepost picha yake ambayo inamuonyesha akiwa na meneja yake Babu Tale akiwa anaelekea katika tuzo hizo, na akaandika caption ambayo inasomeka hivi: kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Nafarijika kuona dunia inapotaja nchi zetu zenye muziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa. Tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni hashtag Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Ni maneno mazuri ambayo Diamond Platnumz ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anashukuru watu kwa vile ambavyo alivyoonyesha support ya kutosha. Isitoshe tumeona Diamond Platnumz alikuwa tayari ameshatikisa kwenye page mbalimbali za BET kutokana na mwamko ambao Tanzania waliweza kuonyesha ndani ya 2021 baada tu kufahamu kwamba star kimuziki Diamond Platnumz alikuwa nominated katika tuzo za BET 2021. Siku zote kwenye ushindani lazima mshindi awe mmoja, japokuwa kumekuwa na timu nyingi sana. Sasa katika ushindani huu ambao Diamond Platnumz alikuwa kwenye kipengele cha Best International Act, ambako mshindi amekuwa ni Burna Boy, ambako alikuwa anachuana na mwanamuziki Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Aya Nakamura kutokea Ufaransa, Emicida kutokea Brazil, Wizkid kutokea Nigeria, Hella One kutokea UK, Young and Burgess kutokea UK pamoja na Youssoupha kutokea Ufaransa. Kwa hiyo ushindi ndio ulivyo, na mwisho siku Diamond Platnumz ameshindwa kuwa kidedea na alikuwa mshindi ni kutokea Nigeria. All in all, tunaweza tukasema Afrika bado imeendelea kuwa katika sehemu ya kuwakilishwa zaidi, kwa sababu kulikuwa na ushindani mwingi sana hapa na wanamuziki nje ya Afrika, lakini bado tuzo imeweza kurudi kupitia Afrika. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameshindwa, lakini ameweza kuzungumza vizuri zaidi kutokana na support ambayo watu wameweza kumuonyesha, na jambo ambalo ameendelea kuliomba ni kwamba support hii iendelee kubaki zaidi kwa mwanamuziki yote ambaye ataweza kupata nafasi ya kuliwakilisha taifa kwenye tuzo kubwa kama hii ambayo tulikuwa tunatamani irudi tena kutokea hapa Bongo Tanzania. Tuzo ambayo mpaka sasa ni Rayvanny peke yake kutokea kwa lebo ya WCB ndio ambaye anaimiliki, na ni ndoto za wanamuziki wengi sana. Kwa hatimaye katika nafasi nyingine ambayo itatokea mwanamuziki mwingine kutokea Tanzania kwenda katika tuzo za BET, basi support ambayo ilipewa kwa Diamond Platnumz kitu ambacho inabidi vile vile kwa mwanamuziki huyo kuweza kupewa. Japo watu wengi sana wameonekana kuumia, baadhi ya watu wameonekana kuzungumza maneno makali, lakini kila mmoja anazungumza lile la kwake. Wengine wameendelea kuungana na Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz amekiandika kwamba all in all ni kwamba ameenda kuliwakilisha taifa. Vazi alilovalia, amevalia vazi la Kimasai, vazi lenye asili kabisa ya Kitanzania. Kwa tayari pale kuna nembo ambayo ameweza kuitambulisha, na bila shaka inawezekana kuna uwezekano mkubwa zaidi kwa Diamond tu kuonekana katika kwa nominated katika tuzo za BET. Tayari kuna baadhi ya wanamuziki kutokea Marekani ama kuna baadhi ya watu ambao walikuwa hawamfahamu Diamond wameshaweza kumfahamu mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Huku ndiko ambako kunaitwa kujitangaza kutoka kwa mwanamuziki Diamond Platnumz na kutangaza muziki wa Tanzania. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram dadake na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Esma Platnumz, amepost picha Diamond na kuandika, wewe kwetu ni mshindi, maisha yaendelee mdogo wangu, twende kwenye album yetu. Kwa hiyo ni watu kuendelea kumtia moyo, na tunafahamu kabisa album ndio kitu ambacho tunakisikilizia sasa hivi, ikiwa ni asilimia 90 tu imebakia ya mwanamuziki Diamond Platnumz kukamilisha album yake hiyo. Lakini vile vile Baba Levo kupitia ukurasa wake Instagram amepost na picha Diamond na kuandika caption ambayo inasema hivi, nikinukuu, nchi nzima inakutambua kama shujaa wetu, isirudi nyumbani, vita bado inaendelea. Yani kwamba haijalishi kwamba tuzo haijarudi, lakini bado mambo yanakuwa yakiendelea. Lakini photographer Diamond Platnumz ambaye yeye yuko Marekani mpaka sasa hivi akiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz, Lukamba kupitia ukurasa wake Instagram ameweza kuzungumza kuhusiana na kukosa tuzo hii, lakini jambo ambalo ameendelea kuliashiria zaidi kwamba kuna kazi nyingi ambazo Diamond anaenda kuzifanya akiwa huko Marekani, jambo ambalo tunaendelea kusonga mbele na kuamini kwamba licha ya kukosa tuzo hiyo kuna vitu vikubwa zinavyokuja, ikiwemo album ya mwanamuziki huyu Diamond Platnumz ambayo inakuwa ikitegemewa kwa watu wengi sana. Vile vile mkali wa taarab ambaye anaitwa Khadija Kopa kupitia ukurasa wake Instagram akiungana na Diamond na wanamuziki mbalimbali na mashabiki kushukuru kwa support na kuendelea kumtia moyo Diamond Platnumz katika ushindi wake ama katika kuto kushindwa, lakini kwetu sisi bado anakuwa kama ni mshindi. Ameandika hivi: hujashindwa baba, wewe ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi. Kutajwa jina lako kwenye zile tuzo ni heshima kubwa sana sana. Usikate tamaa, tuko pamoja Tanzania tumekesha kwa ajili yako, sio wao, lakini si bahati yetu. Jambo lote linalokwenda na bahati, vuta subira, utaendelea kutupa heshima Tanzania na dunia kote. Sisi ni washindi wa Tanzania. Kamtag pale Diamond Platnumz. Kwa hii ni heshima ambayo vile mkali wa mziki ameweza kuizungumzia kutoka kwenye taarabu na kuweza kumzungumzia Diamond Platnumz licha kuto kushinda, lakini bado ameendelea kuzungumzwa kama mshindi. Waziri wa Utamaduni, Sanaa pamoja na Michezo Innocent Bashungwa vile vile ameweza kulizungumzia hili swala, ikiwa kama ni msemo ambao tunaweza kusema kutoka kwa serikali kuweza kulizungumzia hata baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kushindwa kurudi na tuzo hiyo nyumbani. Ameandika na kusema kwamba umeitangaza nchi yetu, umetangaza sanaa ya mziki wa Tanzania, umetangaza utamaduni wetu kupitia vazi maridadi la Kimasai. Maendeleo ya sanaa na uhifadhi wa mila na desturi zinaweza kustawi pamoja. Hongera sana mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo vazi la Diamond bado limeendelea kuwa ni ashiria kubwa sana, na ndio maana wengi wameweza kulizungumzia akiwa kama waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, ameweza kutoa pongezi zake zote katika kila kitu ambacho Diamond ameweza kukifanya. Bila shaka hata Marekani lazima walishtuka baada ya kuona ni nini ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kukivaa. Lakini vile vile all the way kutoka kwa Gerson Msigwa, msemaji mkuu kabisa, ambaye vile vile ameweza kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kukosa tuzo hii. Ameandika na kusema kwamba hatukupata tuzo lakini tumeongeza heshima. Diamond Platnumz wa Tanzania tunajua wewe ni mshindi, mpambanaji, mzalendo wa kweli na mwanamuziki bora sana Afrika na duniani. Tutaipata wakati mwingine. Thanks Better Awards for the nomination. Aluta continue. Kwa hiyo watu hapa ni kama wameendelea kushikilia swala zima la kazi iendelee, kwamba ameshindwa tuzo lakini sio sababu ya sisi wa Tanzania kujisikia vibaya ama wale watu ambao walikuwa wakitegemea tuzo hii kuweza kujisikia vibaya. La msingi zaidi ni kuendelea kumfanya Diamond Platnumz kumsupport ili aweze kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho kitatufanya Tanzania kuendelea kujivunia zaidi. Kwa official DJ Diamond Platnumz ambaye vile ni kakake na mwanamuziki Diamond Platnumz, vile kupitia ukurasa wake Instagram ameweza kuzungumza, na nikinukuu comment ambayo Romy Jons ameweza kuzungumza baada ya Diamond kushindwa tuzo hiyo ya BET na mwisho siku mshindi kuibuka ni mwanamuziki Burna Boy kutokea Nigeria. Romy Jons ameandika na kusema hivi: let's get back to work mdogo wangu, commercial break imepita. Tambua Tanzania pamoja na taifa kwa ujumla wana mapenzi na wewe makubwa sana sana, basi endelea kulibeba taifa letu mgongoni mwako. Natumai vazi letu la Kimasai wamelifahamu sasa na kutaka kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Mwisho, sababu ya Wizkid kuto kushobekeaga tuzo, anajua kabisa atakayeshinda wakati wa kushindishishwa ndiyo huwa anapewa ukubwa wa kipindi hicho. Sasa wewe jiulize, Burna Boy na Wizkid nani ni mkubwa? Akiwa anaweza kuuliza. Essence wameimba celebrities wangapi ulimwenguni? Wizkid, Diamond, Burna Boy, nani anaongoza kwa numbers Africa? Akaweka alama ya kuuliza. Tuzo huleta faraja katika vazi husika na sio ndio kipimo cha ukubwa. Kamata Diamond Platnumz out now. Kwa alichokiandika official DJ Diamond Platnumz ambaye vile ni kakake na mwanamuziki Diamond Platnumz, ni kuongelea kuhusiana na kukosa tuzo, kumtia moyo Diamond Platnumz kwamba tayari ametuwakilisha kwenye aina ya mavazi yake, amewakilisha tamaduni yetu na tayari hata utalii wa Tanzania umeweza kuwakilishwa, kwa sababu watu watatamani kufahamu hata mlima Kilimanjaro kutokana tu na vazi na jina la Tanzania na historia nyingi ambazo zitaweza kufahamika. Lakini kama kamkumbusha Diamond kwamba mwanamuziki kama Wizkid waga hashobokeagi tuzo, na kwa sababu anafahamu kwamba tuzo mwisho siku yule atashinda ndio ambaye ataweza kutrendi kwa wakati huo, lakini haimaanishi kwamba mwanamuziki kushindwa katika tuzo basi sio mwanamuziki mkubwa. Ndio maana akaelezea kabisa na kusema Kwamba Essence ya mwanamuziki Wizkid ambayo mpaka sasa hii inakuwa ikifanya vizuri sana. Tumeona wanamuziki wengi sana kutokea Marekani wamekuwa wakikubali huenda kuliko hata nyimbo Burna Boy ilivyokuwa inakubalika, lakini mwisho siku mshindi ameibuka kuwa ni Burna Boy. Lakini vile kuzungumzia Diamond Platnumz, Burna Boy pamoja na mwanamuziki Wizkid, wote ni wanamuziki wakubwa kutokea barani Afrika. Lakini mwanamuziki gani ambaye anaongoza zaidi kwa kuwa na streams wengi ama viewers wengi kupitia platform mbalimbali? Na jibu utalipata ni mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hili ni kama anaelezea swala zima la tuzo ni kama sehemu tu ya kuweza kuleta chachu ya maendeleo ya kimziki, lakini haimaanishi kwamba mwanamuziki kushinda tuzo anakuwa sio mwanamuziki bora. Kwa katika hili ni kama kazi endelee, Diamond Platnumz adondosha albamu yake na mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa Diamond baada ya caption yake na maelezo yake kuhusiana na kukosa tuzo hii, lakini kuzungumzia kufurahishwa na hamasa ambayo ameipata kutoka kwa mashabiki zake wa hapa Tanzania, mwanamuziki huyu Diamond Platnumz kwenye upande wa comment, watu wengi sana mkuja kucomment na kila mmoja akizungumza la kwake baada ya kile ambacho Diamond Platnumz ameonekana kukizungumza. Kwa hiyo kupitia hapo tumeona Queen Darleen amekuja akacomment moto tu na kufurahisha kile ambacho Diamond amekisema. Haji Manara akaja akacomment ewa na kuweka kama shukrani kwamba kwa shukuru vile vile Tanzania. Kutoka kwa Lil Ommy ambaye ni mtangazaji vile vile wa Wasafi ameandika na kusema hivi: kuwakilisha nchi tu peke yake ni ushindi tosha. Kutambulika tu kwenye kipengele cha msanii bora wa kimataifa ni hatua ya ushindi, endelea moto huo huo. Official naye kaandika you're the best next time Diamond Platnumz inshallah. Hassan Mwanyiko ambaye vile vile tunafahamu amekuwa akituwakilisha Tanzania kwenye masuala ya ndondi aliweza kuandika Blood, nitumie nafasi hii kukupongeza kwa uthubutu wako, lakini pia hakuna aliyewahi kuifikia safari ya mtu kupendwa na watu wote, na wazi ni kwamba ukiwa hawakupendi hawezi kuomba ufike zaidi ya